Mimi ndimi huu ufufuo na uzima, yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi. Naye kila aishiye na kuniamini hatakufa kabisa hata milele. Yohana 11:25 hadi 26. Maana mateso yetu nyepesi iliyo ya muda kitambo tu yanatufanya
Ile kweli.
Tuombe. Mungu ishie milele, Baba yetu, kwako tulipotoka na ni kwako tutakaporudi. Utupatie ufadhili wa kushikamana nasi kwa wakati huu safarini hapa duniani. Utufariji kwa kutukumbusha na Roho wako Mtakatifu kwamba yule tunayofuata, yule Yesu, ameshinda mauti. Yaone wazi kwa Kristo tunaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kusoma zile andiko, ila kabla tujasoma tunamhitaji mwimbishaji atupatie wimbo na tukitoa ile sadaka au mchango wetu ambao tumeleta.
Abachangiwe.
Bamwene mbuka tuwe chuo.
Uzima.
Makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuwaandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Amen.
Abachangiwe. Tuswana lwimbo lwi unja mubiri wetu.
Ombe alena mboka, mboka yangene, mboka eshishi etane, daole ya olo, bikeke bibyo, ibetolwa ibetolwa lutu. Aole ao, maturuku, aole aolo, bikeke bibyo, ibetolwa lutalo leo. Awitoba matu, aole aolo, mijango ya langa, mboka yangena, ole aolo. Abachangiwe.
Ni chilonge. Tulimukania mwalo ose, babucho basaka anala anda ichutu watilicha muno mbolo awela cha utu machi ombe iya mulipa baimanano bale balala bashilomona iba uyo na bo machi mwana wa bungwe bashidimbi ni wechi tutango bucha mwambaka some bulamu bwake nanuma natende ingi ino.
Namwe mibwechi longe na mwene ombeangibwe. Tunakwenda kusoma hotuba ya maisha ya marehemu kwa ufupi kama ilivyo nakiliwa. Tukianzia na jina, marehemu aliitwa kwa jina la Tamasha Asa, kwa jina maarufu Mzee Nako. Baba yake mzazi aliitwa jina la Mtemi wa jamaa la Babungwe Basisimbi. Mama yake mzazi alijulikana kwa jina la Namakyokwe na mmewe aliitwa kwa jina la Ipolecho Eninga Amosi Salehe wa jamaa la Balala Bashilomona nyumba ndogo Nkumba. Marehemu ambaye ni Bibi Tamasha alizaliwa mnamo tarehe 5 mwezi wa 5 mwaka ule wa 1942 pale Mboko Asele. Maisha yake ya ndoa, marehemu alifunga ndoa mnamo mwaka wa 1957. Uzao, marehemu alijaliwa na Mwenyezi Mungu kuzaa watoto 10. Kati ya hao 10 walio hai ni watoto watatu, na miongoni mwa hao watoto watatu wanaume ni wawili, mwanamke ni mmoja. Marehemu vile vile aliacha wajukuu wakiwa 13, na kati ya hao wajukuu 13 wanawake ni 8, wa kiume 5. Marehemu vile vile amefanikiwa kuacha vitukuu au wajukuuza kwa Kiswahili kingine, na miongoni mwa vitukuu hao aliacha 13. Kati yao 13, 7 ni wa kike na 6 ni wa kiume. Kuhusu maisha yake ya kazi, marehemu alikuwa na kazi ya ukulima, lakini vile vile alikuwa mfanya biashara, hii biashara ndogo ndogo ndogo, lakini pia alikuwa mshauri wa jamaa letu. Mwisho kabisa ni hali yake ya magonjwa. Marehemu ambaye ni Bibi Tamasha alianza kuumwa toka mwaka ule wa 2021 kwa magonjwa ya tumbo. Magonjwa hayo yalimpelekea kuwa analazwa mara kwa mara, lakini vile vile alipelekwa hata nje ya kambi kwa ajili ya uchunguzi zaidi. Ila ilipofika hii tarehe 22 ya mwezi huu wa 12 tulionao mwaka huu wa 2024, marehemu aliaga dunia kwenye hospitali ya Annex hapa kambini kwetu Nyarugusu. Na hivyo marehemu aliishi takriban au tuseme miaka 82. Na sisi jamaa la Balala Bashilomona tunamtakia marehemu aliyekuwa mke wetu pumziko njema lenye amani pamoja na Bwana aliyekuwa akimtumikia katika Kristo, na Mungu atubariki sana. Miweche.
Namwe mibwechi bibyo ibitwa tenda bechu na tatuna shimonge mtu aongeze yashachwa mbitwa kuma shida mtu ule lwainga chi lusuku lwa posho ilutoko kya luto lwa uno wetu mbachi tuli mwisimba nibo tuendelee na luundu bibyo na alyatu kereza luto twa aba muchunge na abecha atukwatiliche mibwechi lunge.
Mama Tamasha Asa alizaliwa kwa mwaka ambao familia imeripoti. Mimi nataka tu nitoe mwaka wa kubatizwa. Mama huyu amebatizwa pa Mtambala mwaka wa 1959. Najua kanisa mara kwa mara linapoachwa na mtu kama huyu, tunabaki kwenye majonzi makubwa sana, kwa sababu tukiangalia maisha ya kanisa leo inalinganishwa na mmea au mti. Mti ili ukue na usalama au uwe imara, unahitaji mizizi, unahitaji kiwiliwili na matawi.
Kwa mkongwe. Kikongwe.
Na haya ndiyo mambo ambayo tunaenda kukuta kwamba tumeathirika kwa sababu mizizi imeng'oka. Mizizi ni wazee ambao wanaenda kutusaidia, kutupatia maarifa kuhusu hizi kazi za Mungu, na ndio hao
Na wenzetu wazungu wangelipewaga cheo. Wenzetu wazungu angepewa cheo.
kiwiliwili ambacho china umuhimu wa kutusaidia kwenye matawi, ambao ndio vijana. Kazi nyingi kabisa za kanisa mengi wamesusia, na matawi ambayo ndio watoto wanajitahidi, lakini hapa katikati connection haipiti vizuri. Kuna mambo vijana wanayoyafanya, lakini mimi nimejikita sana kwenye mambo ya ibada za asubuhi. Labda vijana watasema mbona tunashiriki mambo mengi pale kanisani. Sasa huyu mama alikuwa nguzo kubwa katika kanisa letu katika mambo mengi tu. Tukiangalia hivi, nimenakili wakati nimepata taarifa ya msiba wake kama mwalimu wake, nimeenda kuingia mpaka kwenye kitabu cha kumbukumbu cha utoaji. Hivi najua kila mwezi ambao ameweka fungu la 10.
Kila
Kuna miezi mingine aliweka hata mara mbili. Tunapoenda kupoteza watu kama hawa, tuna majonzi kimoyo na tunahuzunika sana.
yani ni mwaminifu.
Alikuwa ni nguzo kuu katika utoaji, lakini pia katika ushirika wake ibadani. Yaani mama Tamasha asipoonekana ibadani, tunatarajia kuna shida nyumbani. Ni watu ambao nimetegemea sana hata kwenye kanisa za Masali. Ukiangalia hata kwenye michango mbalimbali ya kanisa hakubaki nyuma kabisa. Hata kwenye shughuli mbalimbali za kanisa utamkuta hata kwenye kanisa la Sekio pale shughuli za usafi anapambana kabisa na uzee wote huu. Hasa unajiuliza vijana wako wapi? Kwa hili ni jambo ambalo litatuacha kwenye majonzi makubwa na kumbukumbu kubwa sana kwa ajili ya mama huyu. Lakini tunachokiomba ni kwamba Mungu apokee roho yake na kuiweka mahali pema. Amen.
Wa marehemu wa mama wa Bashilomona, klasi ya 5, kijiji cha RE Bashimunyaka pamoja na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaanza sasa na jamaa la Balala. Karibuni kwa picha.
Bina ato wamanyi byoshe wasina na. Bado shichunza mnile.
Wa Mungu atukomboe kwa damu yake kazaliwa Masihi mkombozi Yesu.
Watoto wa kike wa Bulambo, bana ba machi wa Bulambo, watoto wa kike wa Bulambo, Wajukuu wa marehemu.
Vijana bene bene tabaitenga na bakwilo na muntu wa kulumanga waba ocha
Baada ya wajukuu tunakuwa na wamama
Yesu ndiye nyota alionyeshwa na oh,
wa Bashilomona, wamama wa Bashilomona,
atupenda, alituumba kwa sura yake,
wamama wa Bashilomona hawapo.
na fahamu zetu. Yesu ndiye nyota iliyoonekana daima, matendo ya na fadhili zake zapita akili na fahamu zetu. Yesu ndiye nyota iliyoonekana katika baba kushinda
Kijiji cha RM